Maneno thabiti. Tena unapoyanena yachunguze kama hayatojeruhi yule ambaye atakayesikia. Hapo nimeongezea, kama utaona yatajeruhi watu, yale usiyanene. Tumeruhusiwa kutoyanena, tumeruhusiwa. Hebu soma.
Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo,
Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo,
bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo.
bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Unaelewa? Unapolichunguza jambo utalimaliza vizuri. Amen. Unapoficha jambo unaangalia ni namna gani alisema kesho. Kanisa amina.
Amen.
Kanisa amina.
Amen.
Ni namna gani kesho alisema? Nalisema kwa mtizamo upi? Methali 25 mstari wa 2. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunataka kukaribia kwenye maswali. Tunataka kukaribia kwenye maswali. Nena maneno thabiti. Napangiliaga mimi nasoma kwa wakati wote nafundisha, ndio nitaanza kupata ramani ya somo kama hili ambayo nitaleta nusu kwetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini haya sio tu mpaka kiongozi, wewe mtu uliyeokoka, haya maisha ukiyaishi utaiona kazi ni rahisi sana. Amen.
Amen.
Ulio maana tu umeokoka, ukiyaishi haya kwanza utakuta kuondoka msikiti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Hiyo inasema gawa majukumu. Gawa majukumu. Gawa majukumu. Bwana asifiwe sana. Nimefurahia sana askofu wenu hapa na watendakazi wengi sana. Sio kazi hii peke yake. Kiongozi kugawa majukumu. Lakini angalia, Paulo anasema wape watu waaminifu. Angalia nani unampa. Sasa tutarudi kwenye somo la uongozi kwamba mshirika lazima na wewe ujifunze haya ili kesho kiongozi akuone wewe unafaa kuwa kiongozi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili akuone kesho unafaa wewe kuwa kiongozi, lazima uyatambue haya. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Aha. Yule ambaye unamuona yuko thabiti kufanya kazi, mpe majukumu yake basi. Kuna mchungaji mmoja wa kanisa fulani, shemasi yeye, yaani huwezi kumjua vizuri kanisa la kazi gani. Shemasi yeye, kiongozi wa sifa yeye, mtunza hazina yeye, benki yeye. Sasa inakuta ile kesi, wazee hata waje kanisani, viongozi hata waje kanisani, hakuna ambacho wanachoweza kufanya kama kiongozi. Hakuna. Mchungaji anaanza kulia, viongozi hawaoniti na nini na nini na nini. Nikamwambia naomba somo. Naomba somo ya uongozi. Akajifundisha pale, leo ana viongozi bora. Yaani kiasi kwamba hata wakati nakuja huku mimi akanipa shilingi 50,000 weka mafuta. Huyo mchungaji. Jamani, amina.
Amen.
Sio tu tunaishia kufundisha haya, kufundisha haya kuna faida za kimwili nyingi sana. Amen.
Amen.
Naamini hapa kuna watu wameshapanda mbegu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Gawa majukumu. Usikumbatie majukumu yote. Amen.
Amen.
Angalia majukumu ambaye unayoongoza hawana uwezo wa kuyabeba, basi yabebe mwenyewe. Lakini sio kila kitu kubeba mwenyewe.
Hautokuwa na viongozi kesho wazuri. Na ukimpata kiongozi mmoja ndani yake, naye atakuwa na roho kama hiyo kama ya kwako, atakuwa anakumbatia kila kitu. Sasa ndio unarudi, huyo anaweza akaenda mbali zaidi, akaenda hata nyumbani kwake akiwa ni wa kiume, akaanza kumhesabia hata mkewe nyama, akaanza kumhesabia, mbona nyama zilikuwa nyingi zilikuwa kidogo. Unaelewa vizuri? Yaani umemfundisha umimi kanisani. Amen. Amen.
Amen.
Sasa anakwenda mwanamke huyo kwenye nyumba nyingine, rafiki yake kusalimia, anakuta maisha ya pale yako tofauti. Inapakuliwa mboga, yeye na mke mwenzake pale anakuja kwenda kumsalimia mboga hayo. Anaanza kuwaza, haya mboga yote tuko wawili. Saa nyingine anashindwa kuvumilia, anabidi amwambie, mbona mboga nyingi sana? Ah, wewe. Si mimi napakua nitakalo nakula, haya napita haya nini nini. Sasa anajifunza kitu kwamba mbona mwenzangu ana uhuru namna hiyo. Ndio mwanzo wa kuonekana kidonda ndugu ndani ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Kwa kitu kidogo sana, kidogo sana. Gawa majukumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ondoa maneno. Tunakuja ondoa maneno, ondoa maneno maneno. Ondoa maneno maneno. Kuwa na break kwenye mdomo wako, kuwa na break. Na break hii ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa amekupia unakuwa na break. Amen. Yaani serious unakuwa na break. Hili jambo no, wala kusema. Maana mtu unaona hili jambo likamjeruhi mtu, ni kweli kafanya kosa, ni kweli kafanya dhambi. Jamani, amina. Lakini angalia alivyo yule, yukoje? Siku moja nikamwona kijana kafanya kosa fulani baya tu, nikamwambia mzee, nenda kamuone yule kijana, nataka nimuonyeshe, nikutana nikufundishe kitu. Nilifundisha hili somo la hili, alafu nikasema hebu nenda kamuone ili uone roho yake ikoje. Yaani nikamwambia hivi, huyu hana roho ya kuonywa. Yaani kuna watu hapa kanisani hawana roho ya kuonywa. Ukimuonya atachukia kweli. Na mimi nataka nikwambie kama kiongozi, ukiona bishop kaja kukuonya kitu, kama kuna kuku nyumbani kachinje huko. Serious nakwambia. Maana anakutakia mema. Amen. Hataki uvimbe. Amina.
Amen.
Nikwambia nataka nikufundishe kwa vitendo. Nenda ukakutane na kile unachokutaka, lakini sio kizuri. Mwambie. Akaenda akakuta, akamwambia Biblia imesema utakufa kama ndio kutenda dhambi. Sasa tunarudi kwenye somo la uongozi kwamba mshirika lazima na wewe ujifunze haya ili kesho kiongozi akuone wewe unafaa kuwa kiongozi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili akuone kesho unafaa wewe kuwa kiongozi, lazima uyatambue haya. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Aha. Yule ambaye unamuona yuko thabiti kufanya kazi, mpe majukumu yale pale. Kuna mchungaji mmoja wa kanisa fulani, shemasi yeye, yaani huwezi kumjua vizuri kanisa la kazi gani. Shemasi yeye, kiongozi wa sifa yeye, mtunza hazina yeye, benki yeye. Sasa nikakuta ile kesi, wazee hata waje kanisani, viongozi hata waje kanisani, hakuna ambacho wanachofanya kama kiongozi. Hakuna. Mchungaji anaanza kulia, viongozi hawanitii na nini na nini na nini. Nikamwambia naomba somo, naomba nifundishe somo la uongozi. Tukajifundisha pale, leo ana viongozi bora, yaani kiasi kwamba hata wakati nakuja huku mimi akanipa shilingi 50,000 weka mafuta, huyo mchungaji. Jamani, amina.
Amen.
Sio tu tunaishia kufundisha haya, kufundisha haya kuna faida za kimwili nyingi sana. Amen.
Amen.
Naamini hapa kuna watu nimeshapanda mbegu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bebe mwenyewe, lakini sio kila kitu kukibeba mwenyewe. Hautokuwa na viongozi kesho wazuri, na ukimpata kiongozi mmoja ndani yako, naye atakuwa na roho kama hiyo, kama ya kwako, atakuwa anakumbatia kila kitu. Sasa ndio unarudi, huyo anaweza akaenda mbali zaidi, akaenda hata nyumbani kwake akiwa ni wa kiume, akaanza kumhesabia hata mkewe nyama, akaanza kumhesabia, mbona nyama zilikuwa nyingi, zilikuwa kidogo. Umeelewa vizuri? Yaani umemfundisha umii kanisani. Amen. Amen.
Amen.
Sasa anakwenda mwanamke huyo kwenye nyumba nyingine, rafiki yake kusalimia, anakuta maisha ya pale yako tofauti. Inapakuliwa mboga, yeye na mke mwenzake pale anakuja kwenda kumsalimia, mamboga hayo. Anaanza kuwaza, haya mboga yote tuko wawili. Saa nyingine anashindwa kuvumilia, anabidi amwambie, mbona mboga nyingi sana? Ah, wewe. Si mimi napakua nitakaa nakula, haya yanapita, haya yanaenda nini? Sasa anajifunza kitu kwamba mbona mwenzangu ana uhuru namna hiyo? Ndio mwanzo wa kuonekana kidonda ndugu ndani ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Kwa kitu kidogo sana, kidogo sana. Gawa majukumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ondoa maneno. Tumekuja kwenye roho. Ondoa maneno, ondoa maneno, maneno. Ondoa maneno, maneno. Kuwa na break kwenye mdomo wako, kuwa na break. Na break hii ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa amekuvuvia, unakuwa na break. Amen. Yaani sisi tunakuwa na break. Hili jambo no, mwana kusema. Madam tunaona hili jambo likamjeruhi mtu, ni kweli kafanya kosa, ni kweli kafanya dhambi. Jamani, amina. Lakini angalia alivyo yule, yukoje? Siku moja nikamwona kijana kafanya kosa fulani baya tu, nikamwambia mzee, nenda kamuone yule kijana, nataka nikuoneshe, nikutana nikusaidie, nikufundishe kitu. Nilifundisha hili somo la hili, alafu nikasema hebu nenda kamuone ili uone roho yake ikoje. Yaani nimwambie hivi, huyu hana roho ya kuonywa. Yaani kuna watu hapa kanisani hawana roho ya kuonywa. Ukimuonya atachukia kweli. Na mimi nataka nikwambie kama kiongozi, ukiona bishop kaja kuonya kitu, kama kuna kuku nyumbani kachinje ule.
Amen.
Serious nakwambia. Maana yake anakutakia mema.
Amen.
Amen. Hataki uvimbe. Amina.
Amen.
Nikwambia nataka nikufundishe kwa vitendo. Nenda ukakutane na kile unachokutana, lakini sio kizuri. Mwambie. Akaenda akamkuta, akamwambia Biblia imesema utakufa kama ndio kutenda dhambi. Akainuka akaondoka tena ndani. Unajua kuna ni mama, mwagia maji. Kuna nini pale? Huyu mtu akaondoka, akajikuta maji. Jamani, amina. Lakini sikukoma, nikamfundisha tena. Kuna mama mmoja alikuwa naye ana tabia hiyo, hana roho ya kuonywa. Nikasema nenda kwa huyu hapa, nenda kumwambia hivi, Bwana, umesikia habari zilizotokea? Bwana, sema fulani fulani kafanyiwa hivi, kafanyiwa hivi. Je, ungekuwa wewe? Mwambie hivi. Akaenda. Alipofikia hapo, ungekuwa wewe, ingechimbika. Alafu namwambia yule usimshauri, muombe. Jamani, amina. Yule anatakiwa ufanyeje? Muombe. Usimshauri, utamwagia maji. Amen. Sasa, tafasiri kubwa, lazima uwe na akili ya kiroho.